Habare gudo rale tumise ransi tumise ganisi dibbise. Habare gudo rale tumise ransi tumise ganisi dibbise. Habare gudo rale tumise ransi tumise ganisi dibbise. Yoya jilich yoya jilich yoya jilich. Habare gudo rale tumise ransi tumise ganisi dibbise. Bore guchidi yegiti numpidi ya habare gudo rale tumise ransi tumise ganisi dibbise. Ege numpidi yuadi ye julkidi ya
Habare gudo rale tumise ransi tumise ganisi dibbise.
ege lafaan arfaa ege gaana gala
Habare gudo rale tumise ransi tumise ganisi dibbise.
ege tuka hormati gursumeetti norma
Habare gudo rale tumise ransi tumise ganisi dibbise.
ege tukaan kaastuttu kegaano kaasa
Habare gudo rale tumise ransi tumise ganisi dibbise.
yaayo buleen teelloon nama mariin tetta
Habare gudo rale tumise ransi tumise ganisi dibbise.
marii walwal teettee ta'e beeti tetta
Habare gudo rale tumise ransi tumise ganisi dibbise. Yoya jilli
yooyya jillich yooyya jillich. Habare gudo raale tumise raansi tumise gannisi dibbise.
Ahama habare gudo rale tumise ransi tumise ganisi dibbise.
Bore booti adloon dallaanooti yaada
Habare gudo rale tumise ransi tumise ganisi dibbise.
dhala garboodhaan faa garba meerisaama
Habare gudo rale tumise ransi tumise ganasi dibbise.
akka jireenya mirga buchumaan koleedhaana.
Habare gudo rale tumise ransi tumise.
Hamtasema kama jamii ya Borana mumebaguliwa na Mheshimiwa Duale hata siku moja. Mheshimiwa Duale ni mjumbe ambaye ukitaka kumuona utamuona. Mheshimiwa Duale anakujanga kila weekend kwa hii Garissa na hutamkuta hapa kwake ama kwa hoteli. Ni kweli ama ni uongo? Utakuta yeye kwa madrasa, utakuta yeye kwa shule anajenga. Si mko na watoto kwa mashule? Ni uongo? Mimi naeleza nyinyi jambo ya kweli. Atatoka hapa kama amechoka, weekend alikuja kupumzika, lakini atakuwa amechoka, anakurudi kwake. Nyinyi wa mama amepatia nyinyi macherehani ngapi? Anapeana kila weekend akikuja hapa. Kwa hivyo mimi napongeza yeye kwa sababu sisi wengine wanasema tunapenda Duale, sisi tunapenda ile kazi amefanya. Sisi tunapenda ile kazi amefanya kwa sababu kama wengine hawafanyi vile anafanya, kwa nini tusimpende yule anafanya kazi? Na leo mheshimiwa ametukaribisha hapa kwake, na iko sababu ametuita hapa, na mimi najua yale ametuita tutamtimizia. Mnakubaliana na vile nasema? Tutambeba Mheshimiwa Duale.
Kwa upande wetu ametusaidia mahala pengi, watoto wamepata basari, wameenda shule, wamepata kazi. Iko kijana yetu sasa anafanya parliament kwa sababu ya Aden Barre Duale. Iko msichana Juzi ameandikwa hapa kwa kotini, wale wale apply, alipiga simu, tukampigia simu, ameandika kazi. Kwa ufupi ni mtu ambaye anajali mambo ya watu yake. Kupatikana ni kila wakati, unakuja unakaa na yeye, anasikiza na suluhu inapatikana papo hapo.
Tumeomba, tumerudisha shukurani mheshimiwa yetu. Tumekaa kwa jamii Borana katika Garissa, tunakaa kama ndugu usiku na mchana, kama tunataji tunapata yeye kwa maziba, ngonjo ama mashida yoyote, pasari ile kiasi mwezo kwa binadamu tuna haki kunopata, na yeye ni kiongozi ya kila mtu, sio Borana peke yake, wa jamii ya Kenya, hata Uislamu, Makristo yote iko yeye anatumia kwa haki. Kwa hivyo nimeomba mheshimiwa, wewe, sisi tumeweka maneno yako kwa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu mwingine iko na uwezo bila wewe. Kwa hivyo alhamdulillah.
Si kama jamii ya Borana tunakaa hapa Garissa, hakuna mwenye ambayo tulikaa naye kama Mheshimiwa Aden Barre. Kuna wengine hata wanatukujia, lakini hakuna mwenye ambayo tuleta kwake, tumekaa naye hivi face kwa face, ambayo tunashukuru. Kama ni kidogo ako naye, kama ni kubwa ako naye, ambayo ile ametugawia tunashukuru.
Nyinyi mumenijenga mara tatu na mukaniongezea dua na maombi, nikakuwa majority leader, nikakuwa waziri mdogo. Kama si kura yenu singekuwa mimi majority leader. Kama si kura yenu na maombi yenu mimi singepata jina hii Duale. Nikifika Moyale Isiolo leo, hata Ruto anaambiwa asiongee mpaka Duale aongee. Si mnajua? Na hii jamii inshallah ni jamii yangu. Mimi mnajua hata nimetetea hii jamii katika bunge. Si mnajua? Nilimwambia Colonel Raso, mimi nimechaguliwa na jamii ya Waborana. Mimi ni Mborana. Mimi hapa katika hii bunge hutakosa ndugu. Na siku moja mnakumbuka nilikuwa safari na naibu wa rais, ikaletwa hoja ya Marsabit. Si mnajua? Ikaletwa na ikasponsiwa na ikalipwa, wengine wakalipwa pesa na ule mkora. Si mnajua ule mkora? Yuko mkora huko Marsabit. Mkora mkubwa sana, anaitwa Ukur Yatani, mshenzi sana. Anadhulumu sana watu. Mnafiki kubwa sana. Mimi nilipochukua ndege nilimwambia Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi wacha, ilikuwa saa 10:30 kama mnakumbuka vijana. Nikamwambia Mheshimiwa Makamu wa Rais, wacha mimi nikimbie hiyo bunge, ndugu yangu Colonel Raso, mtu ya maana, mtu ya nguvu. Nikamwambia wacha niende nisimame na yeye nimtetee juu ya mambo ya Marsabit. Hata siku hiyo ikanibidi nimtukane mwanamke mmoja women rep kutoka Kisumu. So mnakumbuka? Wakati mimi naongea kwa floor, mwanamke mwingine alipewa pesa kidogo na ule sheitani akaanza kuniongelesha. Nikamwambia wewe mwanamke kaa chini. Mimi nikiongea hii bunge watu wananyamaza. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka nyinyi? Sasa mimi si mnakumbuka? Nikamwambia I am not your boyfriend. Si mnakumbuka? Huyo mama mpaka leo akiniona mimi nikamwambia usiingilie maneno ya wafugaji.
Mimi ndio mdosi wa wafugaji. Nikamwambia sisi tunakula nyama ya ngamia na wewe unakula samaki. Si mlisikia hiyo maneno? Nilimwambia sisi ni watu wa kula nyama ya ngamia na wewe mwanamke unatoka huko Kisumu unakula maneno ya samaki. Unyamaze kabisa. Nilijisahau, nilimsomea kama mtoto. Na nikamwambia nyinyi wote mlipewa pesa na huyo shetani, lakini tukashinda hatukushinda. Yes, alikuwa ameleta ripoti ya kudhulumu jamii ya Borana. Hiyo mimi nilifanya kwa sababu mbili. Moja, mimi ni kiongozi ya wafugaji. Mimi ni kiongozi ya Waislamu. Mimi ni kiongozi ya Waborana sababu hawa wamenipigia kura mimi. Mwaka huu lazima mtoto ya maskini na mtoto ya tajiri wakae meza moja waamue maneno ya Kenya. I am telling you. Hii watu hawatachukua kura zetu sisi watu maskini alafu wanatukalia. Na hii mwaka tunamaliza siasa ya kiburi na madharau na dhulma. Lazima. Hii kura hii imebaki siku 51. Mimi nataka niwaombe mpigeni kura Mheshimiwa William Ruto. Huyo hasla. Huyo hasla ni kama nyinyi. Huyo ni mtetezi wa watu. Tafadhali. Na anapenda sana. Ni kwanza ni rafiki mkubwa ya Waborana. Si mnajua hiyo? He is the best of the friends of Boranas. Hata wakati 2013 yeye ndiye alimpatia waziri ndugu yetu Wario na Aden, the two ministers kutoka Northeastern, Wario na Aden, ni Ruto ndio alipeana. Vile alipatia mimi leader of majority. Na msitishwe, mnajinyi mkiangalia mnafikiri mimi na Ruto kura yetu inaweza kuibiwa? Ay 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 ay. Yaani mimi na Ruto na hiyo gengi yetu mnafikiri kura yetu inaweza kuibiwa? Nilimwambia huyo MCA, kama wewe utalala useme ati kura yangu itaibiwa, tafadhali usisimame. Usisimame. Wewe hapana hasarisha kura yetu. Ukiona mtu akikwambia ati kura yangu inaibiwa, huyo ni mtu wa kuanguka. Nyinyi mtupigie kura, yale ingine hawa vijana watachunga kura yetu. Hawa wamekaa hapa na wengine Kenya nzima. So mtanisaidia kuchagua Mheshimiwa Ruto. Wangapi watachagua Ruto? Basi huyo ni hasla, si ndio? Na nilimwambia kitu moja, ameniahidi akichukua rais, maneno ya watu wetu kupigana Marsabit, Isiolo, Wajir, Garissa na Mandera na Tana River ataikomesha, kwa sababu yeye ni mfugaji. Si inshallah Mungu akitujalia tutapigia Ruto kura, tutapigia Duale kura, tutapigia Mohamed kura, si ndio? Basi mimi nataka niwaachie hapo. Asanteni sana. Wacha watu dunia hii leo wajue mimi nimekuwa leo mzee na kiongozi wa Kiborana. Asanteni sana.